Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu amenipa neema kubwa ili tujifunze kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka nikufundishe mbinu 11 za kukomboa maisha yako. Huenda umezunguka makanisani, umeombewa, umewekewa mikono, umefanya kila liwezekanalo, lakini haujapata ukombozi wa jambo ambalo unalihitaji kwenye maisha yako. Sasa kuna baadhi ya ukombozi hautaweza kuupata kwa wanadamu, ni mpaka Mungu mwenyewe ahusike kwenye maisha yako. Kumbuka Mungu yupo karibu yako kuliko kumtafuta kwa mtu yeyote. Unapojua njia hizi, mbinu hizi, unaweza kushinda na unaweza kumkaribia Mungu zaidi na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Kumbuka usoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20, 27 na 28. Anakuambia hivi kwamba mafuta aliyokupaka yanakaa ndani yako hata leo, wala hakuna haja ya kuombewa. Lakini kama mafuta yanavyokufundisha, kaa ndani yake, ili siku akifunuliwa usione haya wala usipotezwe. Kwa sababu wengi leo tupo kwenye madhabahu, tunahisi tunaenda kukombolewa kwenye madhabahu ya Mungu, lakini kumbe ni madhabahu za shetani na watumishi ni wa shetani. Kwa hiyo tukijua siri za ukombozi binafsi, tunaweza kukataa kuwekewa mikono, tunaweza kukataa kuombewa, tunaweza kuishi maisha ya ushindi kwa kumsimamia Mungu na kumjua zaidi na kuweza kutembea katika ulimwengu wa roho na wa mwili ambao tuna ukombozi wetu 100%. Sasa nakufundisha njia ya kujifungua kupitia maombi maalum, ambayo njia hii ni njia ambayo nimewashauri mamilioni ya watu, lakini pia na mimi mwenyewe kwenye michakato mingi Mungu amekuwa akinifungua vifungo vingi na kunibariki na kuniinua na kunifundisha. Sasa ninapokufundisha haya, msaada wa Roho Mtakatifu utakusaidia na nguvu ya Mungu itakusaidia, maana kumbuka aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Kusoma Yohana wa kwanza 4:4. Lakini pia walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui. Soma Wafalme wa pili sura ile ya 6 mstari wa 16. Sasa tunapoanza na kufundisha, elewa mambo haya, yafanyie kazi, beba maombi yako hata kwa siku 40 kwa ajili tu ya maombi ya ukombozi. Kufunga, unaweza kufunga siku 3 za mwanzo, au unaweza kuwa unafunga mara kwa mara kwenye hayo maombi ya siku 40. Hakuna haja ya kufunga siku 40 zote. Unaweza kufunga siku 3 kavu za mwanzo au siku 1 kavu ya mwanzo, au unaweza kufunga mara kwa mara katikati ya huo mfungo wa siku 40. Unaweza kuwa unafunga labda kwa wiki, unafunga mara 2 au mara 3 masaa 12 kadiri Roho atakavyokuongoza mpaka unamaliza mfungo wako. Jitahidi sasa, unakuwa unajua watu wanaofunga au waliofunga maisha yako, wale Mungu anaokuonesha kwenye ulimwengu wa roho, na usipambane kuwaua kimwili kwa damu na nyama, maana vita yetu si juu ya damu na nyama. Ukisoma Efeso 6:10 mpaka 18, 19, na ukisoma Wafalme wa Korinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 na wa 6, vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakamata nafsi zao, unakamata roho yao, unawapiga, unajikomboa kupitia vifungo mbalimbali pia vya Biblia, kama kitabu kinachosema cha Yeremia 1:10, anasema amekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize, ili upate kujenga na kupanda. Lakini pia tunaona kitabu cha Luka 10:19, anakuambia kwamba amekupa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote cha kudhuru. Lakini ukiangalia kwenye kile kitabu cha Isaya 57 mstari wa 17, anakuambiaje? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi wote unaonena lolote juu yako halitahukumiwa kuwa ni mkosa huo ulimi. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya 8:10, anakuambia watanena maneno hayatasimama, watafanya ishara hazitathibitika, watafanya shauri halitathibitika. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28:7, anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini Yeremia 1:19 hadi 20 anakuambia watapambana na wewe, lakini hawatoshinda. Kwa hiyo maisha ya duniani lazima ujue, unapomkaribia Mungu wewe ni mshindi. Unachotakiwa ni kuzingatia haya ninayokufundisha. Na yote kwa yote, jitahidi kuwa mtakatifu, jitahidi kuishi maisha matakatifu ya kujitenga na dhambi unapoomba maombi haya ili uweze kushinda. Kitu cha kwanza cha kufanya ni maombi.
Mwendelezo wa siku 7 hadi siku 40. Kwa maombi yako unaweza kuyachannel yawe either ya siku 7 au ya siku 14 au ya siku 21 au ya siku 30 au ya siku 40. Lakini mimi napendelea yawe ya siku 40, maana kwenye kuvunja hapo, kumbuka wapo maadui wa aina 7 ambao utakuwa unapambana nao. Kuna maadui wa kiroho, maadui wa familia yako, maadui ambao ni marafiki kumbe ni maadui, kuna maadui wa tawala, kuna maadui ambao wanapambana na wewe kwenye wito wako ambao unakuta mnafanya kitu sawa, lakini kuna maadui wa hatima yako, lakini pia kuna maadui wa usiku. Sasa hao wote lazima maombi yako yataenda kwa siku 40. Ukifanya siku 40 itakuwa ni vizuri, na nimekuelekeza namna ya kufunga, nitakuelekeza tena. Lakini cha pili ni neno. Lisome neno, litafakari, ongozwa na Roho ili upate ufunuo. Na maneno, unapokuwa unasoma neno, usisome kama gazeti, mruhusu Roho akuongoze, lakini pia na maneno ya kuvunja vifungo na kuyasimamia na kujitamkia, yasome maneno. Ina maana neno la Mungu lisome, soma Biblia na lifuatilie, na Mungu anapokuletea ndoto, jua amemaanisha nini, na ombea juu ya hiyo ndoto kwa kusimamia maandiko, lakini pia kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo maombi ya kwanza niliyokuambia, omba kwa kusimamia neno la Mungu, lakini omba kwa kunena kwa lugha, na omba kulingana na ndoto, Mungu anakuonesha nini kwenye ulimwengu wa maono na ndoto au sauti. Lakini tatu, nini hutaki? Prayer point. Lazima uwe na prayer point. Unaombea nini? Unataka kujikomboa kutoka kwenye nini? Kwenye mizimu, kwenye adui wa familia, wa maadui wa hatima yako. Unataka kujitoa kwenye mikono ya mtu fulani amekufunga, alichukua maisha yako, anakutumikisha rohoni. Ni nini unataka kuombea? Lazima uwe nacho ambacho ni specific na wahusika ambao wanahusika, unaowajua na usiowajua. Lakini cha nne, lazima usamehe wote waliokosea na wewe uombe toba, na hili ulifanye kabla ya yote kabisa. Unaanza kwa kumshukuru Mungu, kisha mshukuru Mungu, unasamehe wote kwa kumaanisha na kuwaachilia kabisa, unaowajua na usiowajua. Alafu unaomba toba kwa kumaanisha, kwa kuziungama dhambi zako zote na kuahidi kuziacha na kuziacha kabisa. Lakini cha tano ni mfungo. Sasa mfungo huo lazima uwe ni siku 1 hadi siku 3 kavu. Unaweza kuwa ni wa siku 1 au wa siku 3 kavu. Ukifanya hivyo itakuwa vizuri, ili uongeze nguvu roho yako, ili uweze kushindana na mapingamizi yote yatakayokuja kutaka kushinda. Kwa sababu unapokuwa unaomba, ina maana jua nguvu kubwa ya adui itakuwa inakupiga mwili wako kuhisi uchovu. Nguvu ya adui itakuwa inapiga maisha yako ukate tamaa. Sasa unapokuwa unaomba na umefunga, unakuta unapata nguvu. Na mfungo nimekwambia kwenye siku hizo 40 unaweza kufunga siku 1 au siku 3 kavu mwanzoni au na katikati au na mwishoni. Yani unakuwa unafunga funga mara kwa mara kwenye hizo siku 40. Usifunge kwa mfululizo siku 40. Na kama ukiweza kufunga siku 40 kwa mfululizo itakuwa ni vizuri zaidi kwa masaa 12 12, lakini ukijitahidi kunywa maji ya kutosha. Lakini pia namba 6 ni maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani, lazima uombe maombi ya shukrani kwenye huo mfungo, maombi ya shukrani ya vita kwenye huo ukombozi. Maombi ya shukrani cha kwanza, omba maombi ya kuomba rehema cha pili, lakini omba maombi ya vita, na ukimaliza omba maombi ya ukombozi wa kile ambacho unataka kukomboa. Kwa hiyo vita inaenda na ukombozi, na maana shetani bila kumpiga hawezi akaondoka. Kumbuka tunaposoma neno tunapata upanga wa Roho Mtakatifu, na tunapoishi kwa kulisoma neno mara kwa mara tunajenga imani. Imani inakuwa ni ngao yetu. Kwa hiyo tunapoomba tunatumia ule upanga kuanza kuwashambulia maadui. Kumbuka unapokuwa unacheza mpira, wewe ukawa ni mtu wa kujilinda tu, au una mpira na unajilinda tu, uweze ukashinda. Muda wowote adui anaweza kupata mlango na kukupenyeza na kukushambulia kwa nguvu na kukurudisha nyuma na kukufunga goli au ukajifunga mwenyewe. Lakini tunapoomba tunashambulia, tunatoka beki kukaba tu, tunaenda na sisi kushambulia Ili maadui kuwaweka mbali zaidi. Kwa ndio maana kuna nguvu ya maombi, hususan maombi ya ukombozi. Omba sana sana kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 9 za usiku. Ina maana ni wakati wa giza. Kumbuka Yesu kipindi kile anasulubiwa, alisulubiwa kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Kwa hiyo na huo muda huo pia ni muda wa kujitesa na kuomba rehema sana na kujitenga na kila giza na masurubu yote ya adui. Lakini kuanzia saa 6 mpaka saa 9 za usiku au za mchana ni muda wa adui, ni muda wa mapambano ambao shetani ameweka giza. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuwa analivunja, na muda huo ni muda ambao hata ukiota ndoto usiku ukiwa umelala ukiota ndoto ni ndoto mbaya. Lakini kuanzia saa 9 mpaka saa 12 ni muda ambao umeshakombolewa. Ndio maana Yesu Kristo pale alikata roho akaenda mbinguni. Ina maana hapo ni wakati wa ushindi. Ndio maana hata saa 9 ni saa ya sala. Ukifuatilia vizuri hawa mitume, ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10 na Kornelio, tunaona maombi yako yanajibiwa saa 9. Lakini pia saa 9, 9 namba 9, ndio maana unakuta mama anajifungua mwezi wa 9. Ina maana mateso yote ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9 yote yanaisha, anajifungua mwezi wa 9 na kupata amani na furaha. Lakini pia tunaona matokeo ni saa 9. Kwa hiyo saa 9 mpaka saa 12. Lakini pia baada ya kuomba maombi hayo, na 7, ombea wanaokuudhi, bariki wanaokulaani, wapende wanaokuchukia, samehe wote waliokosea na kuachilia kabisa. 8, usiombe maombi ya kichawi. Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali rohoni. Wengi tupo makanisani, tunaenda tunaandika majina ya maadui kwamba wafe. Sasa ukiandika wafe kwa damu na nyama, hiyo ni mbaya. Maombi yako hata kama unaomba mapigo, omba rohoni kwamba nateka nyara fikra zao, nateka nyara roho zao na nafsi zao, na wapiga, na waangusha, na waangamiza, na wateketeza, na wanyang'anya kila kitu changu. Kwa hiyo unapoomba usiombe vita kuwateketeza kwa damu na nyama, wafe wapate ajali. Hayo ukiwa unayaomba, roho wa Mungu anaondoka, roho wa shetani anaanza kuongoza. Kwa hiyo unashangaa hauongozwi tena na roho wa Mungu, unaongozwa na roho wa shetani. Lakini vita yako ikiwa juu ya damu na ikiwa juu ya ulimwengu wa roho, hususan juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Kwa sababu wakuu wa giza ni wachawi na waganga. Unapotamka wakuu wa giza wa familia, wote wanaangamia. Mamlaka na falme zinaangamia, wakuu wa giza, miungu yote, mapepo, majini, roho chafu, hizo zote ndo za kupiga, ila sio kumwambia mwanadamu afe. Kwa sababu ukimwambia mwanadamu afe, yeye ametenda dhambi, sawa, amekuroga, lakini na wewe pia umetenda dhambi. Kwa hiyo mbele ya Mungu ukiwa unamwombea afe, na Mungu anahukumu pia dhambi zako. Ndio maana maandiko anasema, ukisoma Warumi sura ile ya 12 mstari wa 19 mpaka 21, anakuambia tusilipe ovu kwa ovu, bali tulipe jema kwa baya. Na adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji, na usihukumu wala usilipe kisasi, maana kisasi ni cha Bwana. Kwa hiyo lazima tujue tunapoomba maombi tusianze kuwashambulia watu kwa damu na nyama. Tunapoomba hivyo, hayo ni madhabahu za shetani. Wanaoomba hivyo, usifanye hivyo, unamkufuru Mungu na unajitenga na baraka za Mungu. Lakini pia namba 9, omba kwa kusimamia neno na kwa kunena kwa lugha. Nishakwambia tunaponena kwa lugha tunaongea na Mungu na Mungu anatusaidia, na maana tunampa mzigo wetu Yesu Kristo ili aweze kutusaidia. Ndio maana unapoweza kuomba, unaweza kuomba ukajitakasa na ukawakabidhi maadui zako, na wewe ukajikabidhi na watoto wako kwa Yesu Kristo. Baada ya hapo ukaanza kunena kwa lugha, ina maana ni vizuri zaidi pia. Lakini pia unaweza kunena kwa lugha, kwa sababu ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 2, anakuambia anenaye kwa lugha anaongea na Mungu, anaongea mambo ya sirini kwenye roho yake. Kwa unaponena kwa lugha ni vizuri, lakini pia tumia mamlaka ya neno ulilopewa. Maneno nimesha kutajia, kwa mfano kuna Isaya 54:17, kuna Hesabu 10:23-23, kuna Kutoka 23:23, kuna Kutoka 23:25, kuna Zaburi ya 118:17, kuna Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa 7, Kuna kitabu cha Luka 10:19, kuna Yeremia 1:10, kuna Yeremia 1:18 hadi 19, na vitabu vingi ambavyo vinaonesha silaha za kupambana na adui ulizopewa na Mungu. Lakini pia jitakase na kujikabidhi wewe na maadui zako wote kwa Mungu na mizigo yako yote, na umkabidhi Yesu Kristo na ujitakase wewe, alafu anza kunena kwa lugha. Namba 10, hakikisha kama umefunga siku 3 kavu za mwanzo wa mfungo ukaisha, wewe endelea na maombi hayo kwa siku 40, na katikati kama kuna uwezekano wa kufunga mara moja moja, at least kwa wiki mara mbili, masaa 12 au masaa 24 au siku 3 kama ukiweza, mpaka kuja kuisha huo mfungo. Unakuwa unafunga. Ukishaanza na zile siku 3 za mwanzo ukafunga kavu, au siku moja ya kwanza ile ukafunga kavu, alafu mle katikati unakuwa unafunga mara kwa mara. Unaweza kuwa unafunga masaa 12 au masaa 24 au siku 3, wewe kadri Roho atakavyokuongoza. Lakini pia kama ukiweza kufunga siku 40 zote ukawa unafunga masaa 12 ukafungulia jioni, sawa. Lakini at least kwenye mfungo wako sasa jitahidi unakunywa maji ya kutosha kama ukifunga kwa mfululizo siku 40. Lakini pia kwenye mfungo wako jitahidi mara nyingi sana usifunga alafu ukawa na tamaa tamaa ya chakula, au ukishafungulia ukala kupitiliza hadi kuvimbiwa. Hapana, hiyo haifai. Hata ukifungua usile vitu vigumu vigumu. Kula vyakula ambavyo vimeelekezwa na Yesu Kristo kipindi kile wanafunga. Sana sana unaweza kuchukua ni chapati zako hata 3, labda na supu ya dagaa au na dagaa na visamaki supu yake, ukala na chai na uji, vitu vilaini laini na matunda, ili uweze kuzidi kufanya maisha kuwa mazuri ili upate matokeo. Lakini pia 11 na mwisho, jitahidi kukesha na kuomba maombi, hususan kama ni mchana, omba maombi sana sana saa 3, saa 6 mpaka saa 9. Muda huo ni muda ambao shetani anakuwa kazini. Kama ni usiku, muda wa saa 6 mpaka saa 9 za usiku ni muda wa kuomba maombi yako. Na mchana jitahidi uwe unaomba. Na kuomba si mpaka ujitenge maalum kwa ajili ya kwenda kuomba. Unaweza kuwa ni kazini, lakini unanena moyoni moyoni, unaomba moyoni. Kwa maombi ya bila kukoma na maombi ya bila kuchoka kama Yesu aliyosema kutoka kitabu cha Luka 18:1, na maombi ya bila kukoma kama alivyosema Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa Tesalonike wa pili sura ya 5 mstari wa 17, na maombi ya bidii kama Yakobo 1 mstari wa 17 ya Elia aliyoomba. Tunaweza kuomba ni saa yote, dakika yote, saa yote. Hata unaweza kuwa kazini, unaweza kuwa unatembea na mtu, wewe moyoni unaomba. Wakuu wa giza, watu wa giza, anaweza kuja kukutana na wewe au kusalimiana na wewe, yeye yupo ananuia moyoni, anawia rohoni. Lakini wewe, watu wa Mungu wengi ni wa shamba, tunatembea kienyeji, tunasalimiana na watu, tunapita kwa watu, tunaingia kazini, tunaishi maisha ambayo tumejiachia. Watu wa giza wana akili, wao wananuia rohoni, anakusalimia huko ananuia rohoni. Wewe lakini hauneni maneno ya baraka juu yako ili mishale yote ya adui isikupate. Kumbuka hapa duniani unahitaji kuomba masaa 24 na omba rohoni. Unakuwa unanena rohoni, unatamka maneno ya baraka, unaomba rehema, unajifungua, unajitenga rohoni, huku ukiendelea na shughuli zako. Na wewe mwanadamu unaweza kufanya shughuli nyingi zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Ndio maana unaweza kuwa kazini, au unaweza kuwa kanisani, au unaweza kuwa na maombi, lakini roho yako iko mbali, labda unaona huko kijijini. Kwa kumbe tunaweza kufanya vitu kwa pamoja. Unaweza kuwa kazini unafanya kazi, lakini upo unaomba, umejiunganisha na Mungu. Ukifanya hivyo ina maana adui hatopata mlango. Na jitahidi kukesha, nimekwambia kukesha mara moja moja, au kama unaweza kuwa unakesha kuanzia ile angalau kama unasinzia mchana unajitahidi kusinzia, au mapema kabisa ile saa 12 au saa 1 mpaka saa 3 unakuwa umeshalala. Alafu kuanzia ile saa 6 unajitahidi kila siku ya Mungu saa 6 mpaka saa 9 unakuwa macho kwenye kuomba. Ukifanya hivyo nakupa uhakika shetani hatakuweza. Lakini ukiwa unasinzia mida ya kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 9, asilimia kubwa hutoweza kuwashinda wachawi. Na usipokuwa unafunga at least mara mbili kwa wiki, hutoweza kuwashinda wachawi. Na usipojitahidi kuomba maombi ya vita na shukrani na rehema na kusamehe na kuachilia na kubariki wanaokulaani kila siku, ndugu, kushinda hapa duniani kazi. Kwa haya niliyokufundisha ni maombi ambayo Utajifungua kwenye kifungo chochote, na hakuna uchawi wala uganga wala ushirikina utakaokaa kwenye maisha yako milele. Haya niliyokuelekeza nimeyaomba sana na nimeona matokeo yake, na wengi nimewashauri wameona matokeo yake. Na wewe ukisimamia haya, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, na wachawi wataondoka kwenye maisha yako, na vifungo vyote vitafunguliwa, na Mungu atakuwa anakuonesha kwenye ulimwengu wa roho. Lakini yote ya kwa yote, jitahidi kumpenda Mungu, usimtafute kama hirizi. Mpende sana kupita kawaida, mpende Baba, mpende Bwana, mpende Yesu Kristo. Lakini pia jitahidi kwa namna yoyote, jitahidi kuishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi, lakini jitahidi kuwa unamsujudia Yesu Kristo, unambusu, unamsujudia, unamwamini Roho Mtakatifu, unampenda Yesu Kristo, unampenda Baba, unampenda, unawasujudia, unawabusu miguu kama Maria Magdalena alivyokuwa anafanya, anakaa miguuni mwa Yesu. Hayo yote ukiwa unafanya kwa upendo bila kumfanya Mungu kama hirizi, atakupenda, atakuthamini, atakusaidia na atakukomboa kwenye kila kifungo. Na Roho Mtakatifu ataanza kukuonyesha sana maono, ataanza kukuonyesha sana ndoto. Sasa unaweza kuwa unafuatia video zangu kujifunza tafsiri za ndoto, ili anapokuonyesha ndoto unakuwa unajua na maana gani. Na muombe zaidi Roho Mtakatifu azidi kukufundisha na malaika wake wakufundishe, upate hekima na maarifa ya kuijua sauti ya Mungu na ndoto, ili uweze kuelewa kila anaposema na namna ya kuomba na ndoto zina maana gani kwenye maisha yako. Nawapenda. In Jesus name, shalom.